Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ninaporudia siku njema ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne ambaye ndiyo huwa siku ya huduma katika hekalu la Kanisa la Toba Vunja, nikitumainia ya kwamba mahali popote waumini, washirika, viongozi wa Kanisa la Toba Vunja wako wananisikiza kwa wakati huu ambapo napoendelea kuongea kuhusu neno la Mungu, haswa vile linavyoendelea na vile linavyotekelezwa kwa ujumbe wake wa siku njema ya leo. Nami nikiwaombea wote walio na matatizo, magonjwa, mateso, visirani na vita mahali ambapo walipo, siku ya Jumanne ya leo Mungu akapate kuwakuza na akawaponye. Natumainia ya kwamba jinsi serikali zilipotangaza ya kuwa watu wote wakae nyumbani, nami nasisitiza ya kwamba kwa heshima tu kila mtu akae nyumbani anapotarajia mema, kwa sababu kukaa nyumbani si kwake yeye peke yake, bali ni kwa binafsi yake na pamoja na jamii kwa ujumla. Maisha yako ni bora zaidi, na ndiposa Mungu akayapenda hayo maisha zaidi. Nasi pia kama wahuduma wa Mungu tunayapenda hayo maisha zaidi. Tunajua ya kwamba hata Yesu alipokuwa katika dunia ya maazi, mengi yalitendeka, lakini yeye alitaka kuona kwamba heri kazi njema ingetendeka kwake yeye kujitenga kwanza. Tunapoangalia ama tunaposikia huu wimbo unaposema mkono wako Bwana ukatangulie, ndiposa tukapate kuendelea na shughuli za leo.
Ahadi yako Baba ni ya daima.
Hakuna wakati Mungu ameahidi kitu chochote na kikakosekana kupatikana, kama hiyo pambio inapotuelekeza siku njema ya leo ambapo tunaendelea kwa maombi hayo. Natumainia ya kwamba mahali popote kila mtu ako amejua ya kwamba tumeingiliwa na mdudu, na huyu mdudu ni yule mdudu anayeitwa korona. Korona, ugonjwa ambao umetuingilia ghafla. Hatuwezi kujua vile wanasayansi wanasema hao ndio wameubuni ama umetoka wapi. Sisi wanadamu, wacha tuchielewe tu ya kwamba wenda ikawa ni piko la Mungu, na ikiwa ni mwanadamu aliyatenda hayo, basi na iwe namna hiyo, kama vile vyombo vinavyoendelea na kususia na kueleza ama na kueneza uvumi wake. Lakini sisi kama watawa wa Mungu tunaelewa ya kwamba ilikuwa ni lazima, baada ya dhambi nyingi kukolea hivi, ilikuwa ni lazima Mungu awe na ghadhabu yake kwa mwanadamu. Na haya yote yanatokana kwa sababu ya kiburi, kama jinsi tunavyoendelea. Mwanadamu atakapokubali kutenda mema na kumrejelea Mungu, kutenda yale ambayo yanampasa Mungu, mwanadamu atapona. Lakini ikiwa bado mwanadamu atazidi kuwa na kiburi na kutaka kujiinua zaidi kuliko Mungu mwenyewe, mwanadamu ataangamia. Wakati mwema wa leo, natumainia ya kwamba Mungu aliye wa upendo ametujua, na wakati ametujua sisi, akatujali, akatupa mkono huu kufikia siku ya leo. Tazamia usiku umelala, kisa kimekuweko, wewe mwenyewe hukuwa unajijua, hukujua unajua ya kwamba uko hai ama uko hai. Wengine mkaota ndoto chafu chafu, wengine mkaota ndoto njema, wengine mkawa na mafikira tele, hamchalala usingizi, wengine mkawa na mawazo tele, wala hata hamchakaa hamchakula, wengine wamesononeka wakati imeingia hii kafyu. Wazazi wengi watoto wao wako nje, wengine wakaanza kuwayawaya kufikiria watoto wao wamekaa namna gani, serikali imewafungia watoto wao. Lakini kumbuka, wakati jambo linapotendeka lina kusudi yake, na hii kusudi ni moja tu, kwamba mtu aelewe Mungu alimuumba. Hata wakiweka curfew, hata wakisema watu wasitoke, hata waweke lockdown, it's just okay. It can be the lockdown, but you can never lock God, sababu Mungu hawezi akafungiwa mahali popote yeye anatembea, mahali popote kazi yeye anatenda. Nina matumaini ya kwamba siku njema ya leo, tangia jana kulipotangazwa ya kwamba kaunti karibu tatu hazitakuwa na watu wa kutoka wala kuingia, Hivyo ndivyo inavyoweza kuwa. Hata tunaona nyakati za kale, wakati upele na ukoma ulipoingilia katika miji ya kifalme, wafalme walitoa tamko kwamba watu wapaki ndani ya manyumba. Na hata Musa alipoelekea Misri kwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuja kule jangwani kwenye Mungu alimwagizia, pia kulitokea kafyu. Na hiyo kafyu, watu walipokuwa wanalala, Musa aliambiwa akaenda akamchinje mwanakondoo, atwae damu akapake kwa kila mlango wa nyumba ya mwana wa Israeli. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Huo mlango, wakati Mungu alipokuja na kuwapika wana wa Misri kwa ajili ya ghadhabu ya magonjwa, kila mlango wa nyumba ya mwana wa Israeli uliokuwa umepakwa damu haukuweza kuguzwa. Na mimi na matumaini ya kuwa nyumba yeyote ambaye imepakwa damu ya Yesu, mtoto yeyote ambaye amefunikwa na damu ya Yesu, Mkristo yeyote ambaye amefunikwa na damu ya Yesu, mhubiri yeyote ambaye amefunikwa na damu ya Yesu, usihofu kamwe, hakuna kifo kwako, nakuahidi na nakwambia. Sababu tayari Mungu alituma mkono wake mtakatifu, Roho akapaka damu ya Yesu kwenye mwili wako. Roho akapaka damu ya Yesu kwenye nyumba yako. Roho akapaka damu ya Yesu kwenye mlango wako. Haya mapiko yanapokuja, Mungu amejua wewe ni wake, yale mapika yote yasiingia kwako. Amini kwamba ninalolisema hili nalipo. Haya mapiko itaenda kwa wale waliomkataa Mungu, wale waliokataa njia ya haki, wale waliokataa mahubiri ya ukweli, wale ambao wanatenda miujiza ya mashetani, wale ambao wako wanaomba miungu ili wakapate kuwafaidi hao, wale ambao wanatafuta fedha, mali ya dunia ya kuruka kwenda nje, kwenda kutafuta miungu ya kutatiza wengine, wale ambao wako wanatafuta majini na mapepo. Hao watu wapende wasipende, Mwenyezi Mungu amesusha hiyo ghadhabu. Lakini kama wewe ni Mkristo halisi, ulimjua aliyekuumba ni nani, ulimjua yeye anayekutegemeza kukulisha, kukupatia wazia wa kuishi ni nani, laiti hayo magonjwa hayatakufikia katika jina la Yesu Kristo. Umepona na uko unapona. Na hata kama umewekwa quarantine, kama umewekwa pale, umefungiwa pale, kama wewe umenyang'anywa haki yako, umefungiwa pale, believe in Jesus Christ that you are not going to die. Jesus has already healed you in his name. Because he is the one, the healer. He is the one, the giver, the forgiver. He is the one, the provider. He is the food and also is the drink. As we believe that Jesus Christ is with us and he died on the cross because of our sins, automatically we are healed. And with me, I assure you, through the Spirit of God, all men of God who are righteous, if at all they are praying this prayer that we are praying together in the whole world, those who trusted in God, who believes in God, and does whatever is so good and is right before the eyes of God, I'm sure that these prayers that we are praying, though all others are being locked out, never to go out, never to do what, never to enter, never to come, never to sit, never to eat. I'm assuring you that Jesus Christ has have heard our prayers, and everybody wherever he is, he is going to be saved and is going to be healed. As this Tuesday, I said, day of comfort, we are here praying for those who have lost their lives and those who are mourning for their beloveds who have lost their lives because of this viral animal, so-called corona, that let God forbid for them. I and my church, we stand still and affirm every nation that there is none who will heal the nation. There is no medicine that will heal the nation except God. In God's name, every person will breathe. In God's name, that very animal, the waiver will go away And every man will see the light of God. As I go on with my prayer, and as I go on with my word of condolence for those who have lost their beloveds, I say that let God stand with you and have mercy on you, and also heal those who are still having such like virus in their bodies. I pray for my doctors in all over the world, all hospitals, that let God cover them with His Holy Spirit so that they never be attaining such a like circumstance. Because they are there as angels to heal. And once they are there as angels to heal, let the Lord mighty cover them with His Spirit. Never dare, never fear doctors and nurses. Once you have offered yourself to surrender your life for this needy, you just do so because God, your cover, is with you. Napoendelea, tutaangalia katika kitabu hiki cha Hekima ya Solomoni. Mlango wetu ni wa 16, ikiwa ni aya yetu ya kwanza. Nitasoma kwa urefu hadi kifungu chetu cha 4. Mwenyezi Mungu akaongea haya maneno kwa mtumishi wake Joshua. Kwa sababu hiyo, kwa njia ya wanyama wanaofanana na hao waliteswa walivyostahili, na kwa wingi wa wadudu. Badala ya adhabu hiyo uliwatendea mema watu wako, ukawaandalia ware kama chakula, ladha ngeni kwa tamaa ya njaa, kusudi wale wengine wakitamani chakula kwa kuona sura ya kuchukiza ya viumbe vile vilivyotumwa juu yao, hata ile njaa ya lazima iwakeukie mbali. Wakati watu wako waliopungukiwa chakula kwa muda mfupi walipatiwa chakula kigeni. Bwana abariki maneno yake. Tunaona ya kwamba kwa sababu ya kuwa na kiburi na kuwa wana wa mateso wa kiburi, Mwenyezi Mungu.